Bana, habari kubwa ambayo ina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mwijaku kuonekana yuko pamoja na Baba Levo. Tunafahamu kuwa Mwijaku huyu amekuwa akisimamia upande wa Konde Gang, so kuonekana na Baba Levo ambaye tunamfahamu ni team WCB imekuwa ni gumzo sana. Watu wengi wamejaribu kuuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea na vitu kama hivyo, but pia nimepita katika ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti maneno fulani hivi ambayo yamekuwa kama vile ni jibu kwa Watanzania ambao wakijaribu kumwaza kuwa huenda huyu jamaa ni haeleweki yupo upande gani, kwa sababu kila kukicha amekuwa akionekana yupo katika project tofauti tofauti, akionekana mara yupo katika siasa, pia ameonekana yupo katika entertainment. So watu wengi wanatamani sana kumfahamu Mwijaku. Mwijaku yeye alichokifanya ni kuingia katika ukurasa wake wa Instagram kwa sehemu ya Insta story na kuweza kuposti maneno fulani hivi ambayo kama vile ni majibu kwa Watanzania ambao wengi wanatamani sana kumfahamu na wanatamani sana kujua kwa nini Mwijaku yupo katika staili fulani hivi ya kuto kujulikana ama mtu fulani ambaye ni ngumu sana kumfahamu kuwa yeye yuko upande gani. Hivi tunafahamu kuwa amekuwa akisupport sana kazi za Harmonize, na pia watu wanajua kuwa huyu ni supported mkubwa sana upande wa Harmonize. So katika sehemu yake ya Insta story imekutana na picha yake ambayo ameweza kuiposti na chini akaweza kuunganisha na maneno ambayo yalikuwa yanasomeka kama ifuatavyo: kichwa chenye akili nyingi, vijana inabidi tujifunze sana juu ya huyu jamaa. Afu akaji hashtag mwenyewe kuwa Mwijaku na kusema kuwa notes kutoka kwake, ukipata fursa tumia, golden chance never come twice, tujifunze kuishi kutokana na nyakati, keep moving. Hayo ni maneno ambayo Mwijaku ameweza kuiandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kuweka picha yake. Watu wengi wameweza kujifunza kuwa huenda anajaribu kuwasanua Tanzania kuwa ambao wanamfikiria kuwa huyu jamaa chawa ambaye haeleweki yuko pande gani, lakini yeye ameamua kuambia kuwa yeye sio tu chawa, ni mtu ambaye anaishi kutokana na nyakati, zikibadilika nyakati naye anabadilika, na ni mtu ambaye anatumia fursa pale anapoiona. Akiona fursa ipo kwenye entertainment anaitumia vizuri, akiona fursa ipo kwenye siasa anaitumia vizuri, na huyo ndo Mwijaku. So watu wengi ambao walikuwa wanajaribu kumfikiria vibaya kuwa Mwijaku ni mtu ambaye labda anaangalia sehemu yoyote tu ambayo yeye anatamani kwenda, hapana, yeye anaangalia sehemu yenye fursa kama ina maslahi kwake, yeye ndo huko huko ambapo anajikita zaidi. By the way, hicho ndo kitu ambacho kimekuwa gumzo sana katika mtandao wa kijamii. Nimeona soso acha anaweza kusogezea. Pia unaona nafasi ya kuweza kudondosha mawazo yako hapo katika comment section, maana ndo sehemu pekee kuweza kushare hizi idea tofauti tofauti. Na mimi sina la ziada, till next time, bye bye.